About that? What can you report at this stage? All right. Yumna, please take cover. If you are in a position to do so safely, you can explain to us what we're happening. If you are not in a position to do so safely, then please get to safety.
This is a missile attack on Palestine Tower, right in the middle of Gaza City.
Oh, habari wapendwa, ni Silas. Tunakwenda kujifunza tena somo jingine katika siku ya leo, na Mungu aweze kutuongoza tuweze kuomba. Baba mwema, asante kwa upendo wako na huruma zako. Tunapotafakari ukuu wako katika saa za sasa, Roho wako mwaminifu atuongoze Mfalme, lakini ukatuandae na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wako. Kwa Kristo Yesu, amen. Hii ni Bible Truth Prophecy Ministers, na leo tutakuwa na somo zuri sana ambalo litasogeza pia na msalaba wa Kristo. Somo la leo linasema kwamba vita vya Palestina na Israeli na ujio wa Yesu mara ya pili. Vita vya Palestina na Israeli na ujio wa Yesu mara ya pili. Kumekuwa na sintofahamu sana, Wakristo wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, wakati huu ndipo ambapo sasa Yesu anakuja au ndio wakati ambapo hekalu litajengwa Palestina ambapo kuna msikiti mkubwa wa Kiislamu? Je, wakati huu ndipo ambapo unyakuo wa asili utatokea? Je, haya mambo yote watu wamekuwa kujiuliza. Wapendwa, twende tukaiulize Biblia. Je, ujio wa pili wa Kristo utaambatana na mambo gani? Je, hii vita ya Israeli pamoja na Palestina ndio ambayo inahitimisha ujio wa pili wa Kristo? Ndio inahitimisha kwamba watu watanyakuliwa kwa siri, au ndio itahitimisha kwamba watu baada ya miaka 7 watakuwa na milenia hapa duniani? Usipate shaka. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu habari ya dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili. Huu ni wakati wa ukweli wa sasa. Time for the present truth. Katika Mathayo 24 Yesu alizungumzia kuhusu uhalifu katika sehemu mbalimbali. Yesu alizungumza kuhusu habari ya uhalifu katika afya, magonjwa na tauni zitaongezeka. Lakini pia alizungumzia kuhusu uhalifu katika jamii, ushoga, sawa? Katika jamii, mmomonyoko wa maadili, ushoga, ndoa za mitaala na mambo mengi kwa Kristo aliweza kuyasema atakapokuwa anakaribia kurejea. Lakini pia alizungumza kuhusu habari ya uhalifu katika dini, kuongezeka kwa makristo wa uongo. Leo hii tunaona makristo wa uongo ni wengi. Kila mmoja wetu anajiita kuwa yeye ni nani? Ni Kristo, wengine mitume, wengine manabii, wengine maskofu. Lakini idadi kubwa ya wao Yesu hajawatuma, wamejituma wao. Lakini pia alizungumza kuhusu habari ya uhalifu katika mazingira. Kutakuwepo na matetemeko ya nchi, kutakuwepo na tufani, tsunami. Mwaka huu tumeshuhudia matetemeko mawili katika kanda za Kiarabu, Uarabuni kule. Watu wamekufa wengi, lakini pia tumeshuhudia mafuriko yakitokea katika ulimwengu wetu katika miaka karibuni. Je, ukweli wa mambo uko wapi? Lakini pia Yesu alizungumza kuhusu habari ya uhalifu katika mambo ya kiuchumi, rushwa. Yesu alizungumza kuhusu habari ya baa, njaa, eh? Lakini pia alizungumza kuhusu habari ya kupoa kwa upendo. Yesu akazungumza pia katika habari ya siasa. Kwenye siasa alizungumza kuhusu habari ya matetesi ya vita na vita, na Mwokozi wetu alituarifu ya kwamba huu utakuwa ni mwanzo tu wa utungu, lakini ule mwisho bado. Twende tukajifunze katika kitabu cha Mathayo sura 24 tuone Mwokozi wa ulimwengu alizungumza nini kuhusu habari ya majira ya nyakati, kuhusu habari ya ujio wake. Wakati Yesu alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake aliwaacha na sintofahamu, wakamfuata wamuulize nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Sababu wakati ule Yerusalemu ilikuwa imejengwa, kulikuwa na hekalu lilokuwa na mnara, naambiwa lilikuwa linamelemeta sana wakati wa jua kuchomoza, lilikuwa linang'aa, lilijengwa kwa naina yake na Suleimani. Kwa hiyo hata wakati wa kina Ezra pia walinakshi vilivyo vyema. Kwa hiyo ilikuwa ni hekalu, ilikuwa ni sehemu ya maajabu ya wakati ule, maajabu 10 ya wakati ule. Ilikuwa ni hekalu yenye kupendeza. Kwa hiyo Israeli wajivunia hekalu, walizani ya kwamba Haitobomolewa. Kwa hiyo walizani kwamba itakapobomolewa basi ndio itakuwa mwisho wa dunia, lakini kumbe Yesu alipokuwa akiwaeleza, alieleza kuhusu habari ya kuangushwa kwa Israeli ule mwaka wa 70 pamoja na Jenerali Tito wa Kirumi, lakini pia ujio wa pili wa Kristo. Kwa hiyo aliunganisha majibu yote hayo. Asingeliwaambia ujio wake ulikuwa wakati huu, maana wangebweteka, injili isingelisonga mbele. Kwa hiyo akawaambia hivyo, lengo ni moja, alihitaji pia wajiandae na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wako. Ndio maana tuko hapa katika Bible Truth Prophecy Ministers kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu, ambayo karibia dalili zote zimeshatimia, bado kuna dalili chache tu ambazo zitatimia karibuni. 90% ya unabii wa Biblia umetimia. 10% ya unabii huu utatimia karibuni, na watu lazima waandaliwe, waonywe, waeleweshwe kwamba mbeleni kuna taabu ambayo inakuja, ambayo taabu hiyo itakuwa ni juu ya ibada, watu kumwabudu Mungu au kuabudu alama ya mnyama, watu kuitii siku ya saba au kuitii siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo twende pamoja tuone Yesu alizungumza nini katika kitabu cha Mathayo 24:3 mpaka 14. Nayo maandiko yanasema kama ifuatavyo. Mathayo 24 mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Asema, nao watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Tunaangalia kuhusu habari ya uhalifu katika vita, uhalifu katika dini. Nasema angalieni msitishwe, maana hayo haina budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti mpate dhiki, ninyi mpate dhiki, nao watawaua, ninyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Kwa hiyo Yesu alizungumza kuhusu habari yote ambayo nimetangulia kukuambia pale: uhalifu katika mazingira, uhalifu katika siasa, uhalifu katika uchumi, uhalifu katika mazingira, uhalifu katika jamii, katika maadili. Yote hayo tumeyazungumza, ndio ambayo Yesu alikuwa anayazungumza kwamba yote, karibia yote hayo unavyoona mpendwa katika dini yameshatimia sana. Swali, ishara za mwisho ni zipi? Ishara za mwisho ni zipi? Ukiacha uhalifu katika dini, tumeshaona manabii wengi wa uongo. Ukiacha uhalifu pengine katika siasa, tunaona rushwa, watu wanajilimbikizia mali, wao ndio wao. Ukiacha pia uhalifu katika maadili, ushoga, mtu anataka amuoe mwanaume mwenzake, mtu anataka aoe ng'ombe, mtu anataka aoe mbuzi, yani mambo hayaeleweki. Tumefika katika wakati kama ule wa Sodoma na Gomora. Lakini yote haya Mungu alisema ni mwanzo wa nini? The beginning of sorrow, the beginning of sorrow. Zipi ishara za mwisho kabisa na Yesu atakuwa anarejea? Tusome kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 na 29 mpaka 30. Hizo ndizo dalili za mwisho kubwa ambazo utakapoziona hizi ujue kwamba Kristo amekaribia kurudi kabisa kabisa. Hata sasa Yesu yupo karibu kurudi mno. Tuko wakati wa mwisho kabisa kabisa. Dalili hizi tu ndizo zimebakia, chache tu zimebakia, na Yesu atakuja tena kutuchukua. Kitabu cha Mathayo 24:14 inasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. 29 inasema kwamba lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikiswa. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Ishara hizo ambazo Kristo alizungumza kuhusu habari ya kuhubiriwa Injili, lakini pia na kutikiswa kwa mbingu, manake jua, nyota, Mwezi. Ishara hizi ziliwahi kutangulia katika ile miaka 1755 mpaka leo mwaka 1780 wakati nyota zilipodondoka, ule mwaka 1833 wakati wa anguko kubwa la nyota, wakati wa tetemeko la Lisbon, wakati wa siku ya giza. Yote haya yatajirudia tena kwa mfululizo wakati Yesu atakapokuwa anakuja. Wakati zitakapokuwa zikitikiswa hizi nguvu za mbinguni, manake mapigo saba yatakuwa yanamwagwa. Kwa hiyo kuna mambo yafuatayo. Kuna habari njema ufalme wa Mungu kuwa umehubiriwa ulimwenguni. Kuna watu kuwa wamechagua upande wao, na watu wengi watachagua upande wa Ibilisi, na wachache watachagua upande wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kuchagua upande wao, mlango wa rehema utafungwa. Baada ya mlango wa rehema kufungwa, hizi ishara zitafuatana, manake mapigo saba ya mwisho yatakuwa yanamwagwa. Leo tunahubiri Injili. Mpendwa, chagua nafasi ambayo unahitaji kuwa. Huu ndio wakati wa kuchagua sehemu sahihi. Wakati ambapo unasikia matetesi ya vita, ndio wakati wa kukita mizizi na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kabla hujachelewa. Maana hapo karibuni tutaingia kwenye wakati mgumu mno, wakati wa kuchagua siku ipi ya kuabudu, wakati wa kuchagua yupi wa kumwabudu. Wakati huo mlango wa rehema utafungwa na watu watakuwa wamechagua Kristo. Kwa hiyo ni wakati wa kumchagua Mungu kabla hujachelewa. Wakati huo sasa ndipo nguvu zitatikiswa, nguvu za mbingu. Anapozungumza nguvu za mbingu, anamaanisha kuhusu habari ya jua, nyota, mwezi, matukio yatakayohitimishwa kwa kumwagwa kwa mapigo saba ya mwisho. Utapata katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 16, pigo la kwanza mpaka pigo la mwisho, na Yesu atakuja tena kuwachukua watoto. Kwa hiyo Kristo anarejea tena mara ya pili. Watu wamedai kuwa Yesu hatorudi. Tuulize Biblia, je, kweli hatorudi? Watu wengi wamesema kwamba toka Yesu aende miaka 2000 aliahidi atarudi, lakini kiufupi leo tutaangalia manabii wamezungumza nini kuhusu habari ya ujio wa Yesu. Tutaangalia mitume wamezungumza nini kuhusu habari ya Yesu. Je, Yesu anakuja? Je, Kristo anarejea? Tutaangalia pia yeye mwenyewe amezungumza nini na malaika. Mpendwa msikilizaji, nikutie moyo ya kwamba vita vya Palestina pamoja na Israeli sio mwisho wa dunia, lakini hivi vina trigger, hivi vinaamsha kutupeleka katika mwisho wa nini? Wa dunia. Hizi ni kengele za watu wa Mungu waweze kumshika Yesu, waweze kumtazama Yesu, maana dalili mojawapo ya ujio wa Yesu ni vita katika mataifa, na vita tunaviona vimekuwepo vingi, vita kati ya Urusi na Ukraini, vita kati ya Palestina kule Gaza pamoja na Israeli. Hizi mpendwa ni ishara za kuja kwa Yesu, na leo tutajifunza kwamba je, kweli Yesu, matukio haya ambayo yanatokea ni ishara ya kuja kwake? Je, atakuja kweli? Maana watu wengi wamesema kwamba Kristo huyu hatokuja tena. Tuulize Biblia. Tuanze kuuliza na tumuulize Daudi, kitabu cha Zaburi 53 mpaka 4, na maandiko yanasema kwamba Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza, moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Ataziita mbingu zilizo juu, manake kutakuwa na kutikiswa kwa nguvu za mbinguni, kutakuwa na kutikiswaje, kutakuwa na kumwagwa kwa mapigo saba ya mwisho. Kwa hiyo mtunga Zaburi ikasema Yesu atafanyaje? Mungu wetu atakuja. Lakini tumuulize Yoeli pia, Yoeli 2:1 mpaka 2. Je, pia naye alizungumza nini kuhusu habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Anasema Yoeli 2:1 mpaka 2, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao hautakuwepo kamwe, wala hautakuwapo baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Pigeni tarumbeta, maana tarumbeta ni kuamsha watu. Nilipo hapa napiga tarumbeta kwamba Yesu anakuja. Christ is coming again. Jesus is coming again. I will raise up my trumpet. I will call upon you all that Jesus is coming again. Yesu anakuja tena. Lengo la walinzi ni kupiga tarumbeta kuambia kwamba watu, Christ is coming again. Yesu anakuja again. Yesu anakuja tena. He is coming again. Anakuja na nguvu na utukufu mwingi. Huyo ni Yoel. Tuulize tena akina Obadia. Obadia 1:15 pia alizungumza kuhusu habari ya kuja kwa siku ya Bwana. Anasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Malipo yao Yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Yaani utakavyokuwa umefanya uchaguzi wako ndivyo Mungu atakavyokulipa. Utakavyokuwa umeamua kumchagua Kristo ndivyo pia atakavyokukaribisha kwake. Wapendwa, Kristo anakuja tena. Manabii walizungumza kwamba Christ was coming again. Christ anakuja tena. Lakini pia tumuulize Sefania 1:14 na 15. Naye pia nabii huyu alizungumza kuhusu habari ya siku ya Bwana. Anasema kwamba hiyo siku ya Bwana iliyokuwa ikaribu, ikaribu nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza mtusitusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya mawingu na giza kuu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule nguvu za mbingu zitatikiswa, jua haitatoa mwanga wake, nyota hatatoa mwanga wake, mwezi hautatoa mwanga wake, mbingu itakunjwa kama kurasa, mbingu itakunjwa kama kurasa. Mwana wa Adamu atakuja, Yesu atakuja. Huu ndo wakati wa kuinua turumbeta na kuambia watu kwamba Yesu anakuja. Dalili ya vita hizi za Ukraine pamoja na Russia, dalili za vita kati ya Palestina na Israeli, this is a wake up call that Christ is coming again. You should prepare your vessel. Jiandaeni, andaeni vyombo vyenu kwamba Kristo anakuja, anakuja tena huyu Yesu wa mbinguni. Lakini tena kitabu cha Malaki 4, Malaki 4 mstari wa kwanza, Malaki pia naye nabii alizungumza kwamba kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao maovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawachia shina wala tawi. Shina ni shetani na matawi ni malaika zake, na watu wote ambao hawamfuati huyu Yesu Kristo. Wote ambao wameamua kuchagua maisha ya anasa, wote ambao wameamua kuchagua maisha ya uzinzi, wote wamechagua maisha ya rushwa, wote hao wanatajwa kama tawi kwenye uasi wa shetani. Kwa hiyo Mungu wetu Malaki pia anasema anakuja, anasema ile siku inakuja inawaka kama tanuru, inawaka kama tanuru. Mpendwa, ile siku sio ya kawaida. Ile siku lazima tukutwe tumejiandaa mno. Yaani kama tutakuwa tujiandaa mpendwa, tutaishia kuangamia, tutaishia kuangamia. Kwa hiyo Yesu wa mbinguni anakuja, lazima tujiandae wote kumpokea huyo Yesu anapokuja. Lakini mitume je, walizungumza nini kuhusu habari ya kuja Yesu? Tumeona manabii wamezungumza kwamba siku ya Bwana inakuja na Bwana ni Yesu, kulingana na kitabu kile cha Marko 2:27 na 28 kwamba Bwana ndiye Bwana wa Sabato. Kumbe Bwana ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Bwana anakuja. Tumwangalie Yuda. Yuda aliyekuwa ndugu yake na Yesu, aliyekuwa kati ya mitume 12 wa Yesu. Yuda 1:14 inasema kwamba na Henoka mtu wa saba baada ya Adam alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. 15 ili afanye hukumu juu ya watu wake na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Yuda pia anasema kwamba Yesu alikuwa anakuja tena. Yesu alikuwa anakuja tena. Kristo watu wa Mungu anakuja, anakuja. Hawa ni mitume, tumeona manabii, tuone tena kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7. Yohana Ufunuo pia alionyeshwa nini? Kwamba Yesu alikuwa anakuja, alikuwa haji. Yesu, Yesu, Yesu anakuja. Christ is coming. Bwana anakuja tena. Ufunuo 1 mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Tazama yuaja na mawingu. Mawingu ni malaika. Atakapokuwa anakuja atakuja na nguvu na utukufu mwingi. Atakapokuwa anasogea tutaona kama wingu, lakini atakapokaribia tunaona kwamba walikuwa ni malaika mawingu. Kwa hiyo Kristo anakuja tena. Yesu anakuja tena. Tumwangalie Mathayo naye 24:30 azungumza nini kuhusu habari ya kuja Yesu. Mathayo pia naye azungumza kwamba Yesu alikuwa anakuja. Anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mathayo pia anayezungumza kwamba Kristo alikuwa anakuja. Marko je, Marko 13:26, hapo ndipo utakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. 27, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande Wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Marko naye alisema kwamba Yesu alikuwa anakuja. Luka je, huyu naye ni mtume. Luka alizungumza, daktari huyu Luka. Luka 21, 26 na 27, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Mapigo saba ya mwisho. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo Yuda pia, Luka anasema kwamba Yesu atakuja, nguvu za mbinguni zitatikisika. Maana yake mapigo saba ya mwisho yatakuwa na mwagwa, na hiyo itakuwa ni ishara ya mwisho kabisa. Watu watakuwa wameamua kumchagua shetani, na wengi watakuwa wamemchagua shetani, wachache watakuwa wamemchagua Mungu, na mapigo saba yatamwagwa, Yesu atakuja kuwachukua watakatifu wake. Hatuwezi kuishia tu kwa manabii pamoja mitume. Tuone malaika, je, walitoa warning gani? Walitoa onyo gani ya kwamba Kristo angelikuwa anakuja au alikuwa haji? Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba akisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona amesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Hawa ni malaika. Unaweza ukashindwa kuamini akina Luka, ukashindwa kuamini akina Obadia, ukashindwa kuamini akina Yoeli, ukashindwa kuamini akina Daudi, ukashindwa kuamini akina Yuda. Lakini je, malaika huwezi ukashindwa kuamini? Hii ni sauti ya malaika. Waliwaashua ya kwamba Yesu alikuwa anakuja tena. Mimi nawaamini malaika sababu ni viumbe watakatifu, hawajawahi kudanganya na sio waongo. Yesu anakuja. Na hizi dalili za vita za Ukraine pamoja na Russia, dalili za vita za Israel pamoja na Palestina is a wake up call that Christ is coming again. This is the present truth, brother and sister. Huu ni ukweli wa sasa muumbaji, kwamba muumbaji wetu anakuja. Kaka yangu na dada yangu, Yesu anakuja tena, ni wakati wa kumtafuta. Hatuwezi kuishia tu kwa malaika, tumuulize yeye mwenyewe, je, Yesu unakuja au hauji? Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu mwenyewe alisema kwamba atakuja tena kutukaribisha kwake, ili alipo yeye na sisi tuweze kuwepo. Huyu ni Yesu, hawezi kudanganya, malaika hawezi kudanganya, manabii wamesema, mitume amesema, hata yeye pia amekiri ya kwamba anakuja tena kutukaribisha kwake. Hatuwezi kuishia fungu moja tu. Tutazame pia ushahidi mwingine, kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 7 nasema, natazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anasema atazama anakuja tena, yeye ameongezea kwamba anakuja upesi. He is coming very soon. Jesus is coming very soon. Anakuja haraka sana, anakuja upesi sana, sababu ishara hizi zinazidi kuongezeka, na Yesu anatuonya kwamba he is coming again. Jesus is coming again. Ufunuo 3 mstari wa 11 pia alisema kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Pendwa, kila mmoja wetu ameandaliwa taji na muumbaji wetu wa mbinguni. Kila mmoja wetu ana sehemu yake katika ule mji mtakatifu. Shauri yako mpendwa, kama haupigi hatua kumtafuta Kristo, taji lako litachukuliwa. Nani atakayevaa taji lako? Hayupo, hayupo. Kwa hiyo wapendwa, Yesu anakuja tena. Hizi ni dalili kubwa ya kwamba Christ is coming soon. Christ is coming soon. Lakini katika wakati wa leo watu wengi wamekuwa wakidhihaki kwamba Yesu huyu anakuja kweli? Is Christ coming again? Watu wamekuwa na dhihaka zao, eh? Wanaendelea kukula maisha, wanaendelea kufanya mambo ya anasa, wakisema kwamba huyu Yesu alienda haji tena. Sema kwamba nasema watu mpaka wanaimba kwamba maisha ni mafupi, wanasema waache wale dunia, maisha ni mafupi. Lakini wapendwa, ni kwamba maisha duniani hapa ni ya muda, maisha sio mafupi. Maisha Mungu ametuahidi maisha ya milele. Kwa Kristo maisha sio mafupi, maana anasema hata nikifa ningalikuwa nimkufa nitaishi, sababu maiti ya mcha Mungu ina thamani sana machoni pa Bwana. Sisi tukiondoka duniani hapa, tuishie hapa duniani, Mungu ameahidi ya kwamba atakuja tena kutufufua. Watu wamekuja na dhihaka zao. Sikiliza kitabu cha Petro 2:3 mpaka mstari wa 7, anasema kwamba Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hivyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hayo dunia ile wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Wakati wa gharika watu waliangamizwa na maji. Wakati wa Sodoma na Gomora wakaunguzwa, lakini mbingu za sasa unazoziona zimewekwa akiba kwa ajili ya moto. Mpendwa, uko tayari kuja kuungua moto? Ushawahi kuungua kweli moto mpendwa, au shike kala mawe ulishikilie ndani ya dakika moja uone jinsi moto ulivyo mkali. Na Mungu anasema kwamba moto wake atachochea mara saba, maana wadhambi wote hawatasalia. Mpendwa, hii siku sio ya kawaida. Ndio maana akina Malaki wamesema kwamba inawaka kama nini? Kama tanuru. Kuna Obadia anasema kwamba ile siku rafiki yangu ni ya fadhaa kubwa ya utusitusi, siku ya giza, siku ya mawingu mazito, sio siku ya kawaida. Usipange mpendwa kuwa sehemu, usipange kukosa kuwa sehemu ya Kristo mpendwa. Nakusihi na nakuomba sana, maana Yesu anakuja. Anapokuja kitatokea nini? Atakapokuja huyu Kristo kitatokea nini? What will happen on the second coming of Jesus? Kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 14, maandiko yanasema kwamba mbingu zikaondolewa kama kurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango la chini ya miamba ya milima. Nasema wakiambia milima na miamba, tuangukieni tustirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Tunaulizwa, nani ataweza kusimama Yesu atakapokuwa anakuja? Yesu atakapokuwa anakuja mara ya pili, mpendwa, wadhambi wote watakimbilia miamba. Watakimbilia miamba ikiwaambia kwamba mtustiri mbele ya mwana wa Adamu. Huu ndio wakati mpendwa wa kumtafuta Kristo kabla hujachelewa sana. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi yako. Huu ndio wakati wa kumtafuta yeye ambaye anakuja tena, anakuja kuhukumu ulimwengu, anakuja tena kuwachukua watakatifu wake. Lakini kipi kingine ambacho kitatokea wakati Yesu atakapokuwa anakuja mara ya pili? Ufunuo 21 mstari wa 7 nasema, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yesu anasema kwamba kwa watakatifu tutakaoshinda dhambi, anasema huyu Mungu atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa wanaye. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu wetu wa mbinguni anahitaji ya kwamba anahitaji wewe mwanaye, anahitaji wewe mwanaye, anahitaji kuwa Mungu wako. Mpendwa mtazamaji, huu ndio wakati ambao Yesu anahitaji ufanye uchaguzi kwa ajili ya kumtafuta yeye, maana siku ile inakuja. Kabla hujaambia miamba iwaangukie, kabla hujaambia miamba iwaangukie, ni wakati ambapo mpendwa tunahitaji kumtafuta huyu Mungu, sababu wakati ulio nao sio wakati wa kawaida, ni wakati wa utusitusi, ni wakati wa vita, ni wakati ambapo Jehova mamia ya watu wanakufa pasipokuwa wameongoka. Kwa ni wakati wa kumtafuta huyu Yesu, maana anakuja tena. Ufunuo 21 mstari wa 7 mstari wa 8 anasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa waovu watakufa, watapatwa na fadhaa na shida. Mpendwa, unapokufa unalala, kifo kinakuja ambacho ni cha milele. Yaani mpendwa, ni kana kwamba usingezaliwa. Kuishi alafu ufufuliwe ufe tena milele. Mpendwa, ni kitu ambacho kinaniwazisha sana. Ni lazima tumtafute Kristo. Time for pleasant truth. Huu ndio wakati wa ukweli wa sasa, wakati wa kuasa watu wamtazame Kristo, wamtafute huyu Mungu ambaye anakuja tena mara ya pili. He is coming again. Vita vya Ukraine pamoja na Russia is a wake up call. Vita vya Israel pamoja na Palestina is a wake up call. Lakini habari njema ufalme wa Mungu itahubiriwa watu watakapokuwa wamefanya uchaguzi, ndipo ambapo huyo Yesu wa mbinguni atakuja tena. Hawezi kuja kama watu hawajahubiriwa. Na ndio wakati tunaomaliza, ndio tunahubiri hivi mpendwa. Usitegemee kwamba kutakuwa na mahubiri mengine. Haya ndio mahubiri ambayo wanapaswa watu waamke na kumtafuta huyu Mungu. Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Kumbuka hii ni Bible Truth Prophecy